A bona fide son of that family or not.
Yes. Yes.
And so wakati tulizaliwa, maisha ya bit ilikuwa ngumu sababu nilikuwa tofauti.
Mhm. Mm.
One, hakuna ambaye alikuwa ananielewa.
Mhm.
Mimi hapa ni mzungu, mama yangu pia mwenyewe haelewi how comes amezaa mtoto ambaye ako na albinism.
Ni tofauti. Mhm.
Mzee naye pia haelewi kama kweli huyu mtoto ni wangu.
Mhm.
Wale wana vijiji hapo pia sasa hawaelewi hii mambo inakuwaje.
Yes.
So kila mtu alikuwa kwa state ile ya kutokuelewa and hakuna tena mwenye anaongea na mwingine.
Mhm.
And so hapo ndio tulizaliwa and tukajaribu again masomo hiyo wakati. The only thing ambayo alikuwa najua is our schools up around there. Nikajaribu kwenda hapo primary, nursery hapo, kwenda kwa nursery, mimi mwenyewe macho yangu haiwezi ona kwa board, na mwalimu pia ajui atanisaidiaje.
Pole.
So anajaribu ananisukuma nikae hapo karibu na board. So wale wenzangu nao wanafikiria waelewe sasa, mbona huyu Martin naye anaweka karibu na board?
Lakini hauwezi kuona.
Is sababu yeye ni mzungu?
Mhm.
So in itself pia it continued the discrimination.
Discrimination. Yes.
And so maisha ikakuwa ngumu sana. Nikiwa hapo nursery, primary, from class 1 nikashindwa na masomo.
Mhm.
And so ndio my grandfather ambaye alikuwa kwa Salvation Army ndiye akaambia my mother kwamba hapana, hawa watu wako na shule yao, shule zao.
Mhm. Yes. Wako na shule zao.
So ndio akanipeleka Kibos Primary School for the Visually Impaired kule Kisumu, ambayo pia okay ilikuwa mzuri kidogo, but again pia ili ni discriminate further, sababu mimi peke yangu hapo tena ndio nilikuwa naenda boarding.
Mm. Yes. Mhm. Yes.
So wale wana vijiji na mandugu zangu sasa wako wanaelewa mimi naendanga wapi kila after 3 months, alafu narudi.
Yes. Mm.
And so nikirudi tena inakuwa kama mimi ni mgeni kwa familia.
Kwa hiyo environment ya
And so but nikaenda Kibos, nikapata wenzangu hapo, ndio pia ikanisaidia kuelewa kwamba kumbe si mimi peke yangu, kuna wale ambao pia wanafanana kama mimi.
kama wewe. Ehe.
Yes.
Wakati unasema baadhi ya memories ambazo unakumbuka, maanake unasema kulikuwa na a lot of discrimination ukikua, baadhi ya mambo ambayo majina unakumbuka ulikuwa unaitwa wakati ule, na pia mandugu zako kukutenga ilikuwa kama namna gani?
And of course you see, kinyumbani ama Kiafrika, sisi tulikuwa kama outskirts, especially kwa kama za Kiluhya ile kuna majina ya Kiluhya ambayo ni mbaya sana, Lito, Ndazi, what, unajua, Omusungu and all that.
Yes. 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 Mhm.
So tulikuwa naitwa hiyo majina yote, and unaitwa hiyo majina na wewe ni mtoto mdogo, auelewi mbona unaitwa hiyo majina, mbona wengine wanaitwa Liz, anaitwa Martin, lakini wewe ifika kwako uitwe jina yako, uko na jina lakini unaitwa those discriminatory and derogatory words.
Mhm.
And so tuliitwa majina mingi sana, by the way. And so kwenda Kibos at least ilinipatia some solace na room ya kupata some comfort.
Yes.
Yeah.
Mhm. Wakati huu wote ndoto yako ilikuwa gani? Maanake najua kama mtoto kila mmoja huwa ana ndoto ya mahali anataka kwenda.
And of course I think sababu ya zile shida ambazo tulipitia, wakati nilienda primary, in the course hapo kidogo nikiwa lower primary, my mother and my father wakakosana. So mamangu akaenda na akaenda na my sister, so mimi ndio nikabaki hapo.
Wewe ukabaki. Mhm.
So my stepmother naye akakuja.
Mm.